A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi at-tahirin at-tayyibin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wana Mizan, katika makala yetu ya leo tutazungumzia ni namna gani jasusi John Philby alivyoweza kusaidia kuangusha utawala wa Bani Hashim, kizazi kilichokuwa kikitawala Makka na nchi ya Hijazi kwa ujumla wake, ambacho ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kukiondoa katika ardhi ya Makka na kuleta utawala mpya ambao unaendelea hadi hivi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun, hakika wafalme wanapoingia nchi au mji wanauharibu, wanawafanya wale watukufu wake kuwa wanyonge, na hivyo ndivyo watakavyoendelea kuwa wakifanya. Baada ya majeshi ya ukoo wa Al-Saudi kuyashinda majeshi ya watawala wa Maka chini ya uongozi wa Sharifu Hussein bin Ali Al-Hashimi, Mawahabi walivamia na kuiteka Maka. Waingereza na mataifa ya Kikristo yaligawa nchi ya Jordan kwa Bani Hashim ili kuwaondoa katika ardhi takatifu ya asili yao, wawachie wale ambao Waingereza wanataka ndio watawale katika ardhi ya Maka. Miongoni mwa hayo ilikuwa ni kutaka kuyashikilia makao makuu ya Uislamu ambayo ni Maka kama inavyofahamika, na la pili kukomesha kabisa ukhalifa, na kila Muislamu ni shahidi kwamba hakuna ukhalifa toka alipopinduliwa Sharifu Hussein mpaka hivi leo. Waislamu tunakwenda tu kibubusa, hakuna kiongozi wa jumla kwa Waislamu wote duniani kama alivyoacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ilikuwa kuna maana ya kuwaweka watawala ambao watakuwa ni watiifu kwa nchi za Magharibi, hususan Uingereza na Marekani. Jasusi Sheikh Haji Abdallah John Philby katika kitabu chake alichokiita Ayamu Arabia, ambamo mbali ya kuelezea maisha yake binafsi anazungumzia matukio mbalimbali ya baada ya ushindi wa majeshi ya Mawahabi dhidi ya wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kizazi cha Mtume cha 37 waliokuwa wakitawala Maka na Hijazi kwa ujumla wake. Aidha, anaeleza juu ya uhusiano wake binafsi na Mfalme Abdul Aziz kama mshauri wake maalum, lakini pia anafichua nini kilifanyika katika uundwaji wa dola ya tatu ya ukoo wa Al Saud, dola ambayo imedumu toka ilipoanzishwa mwaka 1932 hadi hii leo tunapozungumza. Ni katika mambo anayozungumzia katika kitabu Ayamu Arabia ni swala la ushindi wa Mfalme Abdul Aziz dhidi ya Sharifu Hussein bin Ali, ushindi uliompa nguvu Mfalme Abdul Aziz wa kuteka mji wa Maka na kuwatimua Bani Hashim wakiongozwa na Sharifu Hussein aliyekuwa mfalme wa Hijaz na aliyefahamika kwa Amirul Mu'minin, lakini vile vile alifahamika kama mfalme wa Waarabu. John Philby anaandika, na hapa sasa na nukuu: hakika Al Saud walipovamia na kuingia katika makasri ya masharifu baada ya wao kukimbia, walipoka mali na vito vya thamani walivyokuta humo. Hii ni katika hali ambayo Al Saudi hawakuwa wamefikiri kukutana na mali zenye thamani zaidi ya walizozikuta katika makasri hayo walipoyapekua. Kwa hivyo basi, walifanya haraka kubadilisha mali walizokuta na kuzifanya kuwa pesa taslimu. Kwa madhumuni hayo, wakawa wakiuza mali na madini yenye thamani katika soko haram, yani black market, ili kujipatia fedha taslimu. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya rafiki na mshauri mkubwa wa mfalme wa dola ya Saud, yani Mfalme Abdul Aziz. Rafiki yake John Philby ndiye anaeleza maelezo haya katika kitabu chake. Ilikuwa ni baada ya kutekwa Maka, ukhalifa aliojitangaza Sharifu Hussein bin Ali ulivunjwa rasmi, na kuanzia wakati huo Waislamu duniani wamebaki bila kuwa na kiongozi, na mahala patakatifu pakisimamiwa na kuendeshwa na watu ambao wanaendesha bila kufuata taratibu za Kiislamu. Ni faida kwa kila Muislamu kufahamu kuwa viongozi wa Makka na Madina kwa ujumla, Hijazi nzima, ni wale ambao leo hii wanatawala katika nchi inayoitwa Jordan. Waliondolewa Maka wakapelekwa Jordan ili kupisha Makusudio ya wazungu wa Uingereza na Wamarekani wanachokitaka kwa Waislamu, kuwadhibiti Waislamu kupitia makao makuu. Lakini kabla hatujaenda mbele tujiulize, John Philby ni nani? Yeye jina lake ni Harry St John Bridge Philby, aliyezaliwa tarehe 3 mwaka 1885 katika mji wa Badulla huko Sri Lanka, na alifariki mnamo Septemba 30, 1960 na kuzikwa katika makaburi ya Waislamu ya Basta mjini Beirut, Lebanon. Jiwe lililowekwa juu ya kaburi la John linasomeka mkuu wa wachunguzi wa Kiarabu. Kwa sababu za kijasusi alijulikana pia kwa jina la Jack Philby au Sheikh Haji Abdallah. Alibadili muonekano wake kimavazi na inadaiwa pia eti alikuwa ni Mwarabu wa Uingereza, mshauri, mchunguzi, mwandishi na afisa wa ujasusi, yaani kachero maalum wa Wizara ya Makoloni ya Uingereza. Uarabu wa Philby unashangaza sana kwa vile katika majina yake yote hapana jina moja lenye asili ya Kiarabu. Hakuna anayejua ukweli wa tangazo la John Philby kujitangaza kuwa yeye ni Muislamu. Kwa upande wangu mimi binafsi siwezi kusema kuwa hakuwa Muislamu au alijitangaza kuwa Muislamu kwa sababu za ukachero na kadhalika. Najizuia kwa hilo kwa sababu Qur'ani tukufu inasema, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina tabghuna arada alhayati dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira, wala usimwambie anayekutoleeni salamu kwamba wewe si muumini kwa kutaka manufaa ya maisha ya dunia. Sura ya 4 aya ya 94. Mnamo mwaka 1915 Percy Hooks aliyekuwa mwakilishi wa utawala wa Uingereza katika Mashariki ya Kati alimwajiri John Philby kama mkuu wa tawi la kifedha la utawala wa Uingereza huko Baghdad, kazi ambayo ni pamoja na kurekebisha fidia kwa wamiliki wa mali na biashara. Dhumuni lao kwanza ilikuwa ni kupandikiza fitna kwa Waarabu dhidi ya utawala wa Turuki wa dola ya Waothman, yani Ottoman Empire au Daulatu Uthmaniya, na pili kulinda visima vya mafuta karibu na Basra na Shatt al-Arab ambavyo vilikuwa chanzo cha mafuta kwa majeshi ya baharini ya Uingereza. Maasi haya yalipangwa sambamba na ahadi ya kuunda serikali ya Umoja wa Kiarabu au shirikisho la Kiarabu, himaya ambayo ingetawala kuanzia Aleppo kule Syria hadi Aden huko Yemen. Vizuri tukakumbushana kuwa misheni ya wazungu wa Uingereza ilikuwa ni kuanzisha taifa kubwa la Kiarabu litakalotawaliwa na Al Saudi, na hivyo kuifanya eneo lote lile la Khaliji kuwa ni serikali moja ambayo wao wangeicontrol kwa nia ya kunyang'anya uchumi, wizi maana yake. Na jambo la pili lilikuwa ni kudhibiti Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo inatishia maslaha ya ukoloni kwa kuwa inakataa utumwa na inakataa ukoloni. Kwa hiyo wao adui yao mkubwa mpaka leo ni Uislamu. Matukio yote yanayotokea hivi sasa duniani dhidi ya Uislamu ni yale yaliyopangwa toka wakati huo, imebaki tu utaratibu wa utekelezaji ukiendelea zama hadi zama, kila inapofikia muda wa kuweza kutekeleza. Mnamo Novemba 1917 Philby alifanywa kuwa mkuu wa ajenda ya Mfalme Abdul Aziz, ambaye alitambua kuwa Uwahabi unaofuatwa na ukoo wa Al Saudi ni harakati iliyo na uadui mkubwa na Said Hussein bin Ali Sharifu wa Maka na kiongozi wa ukoo wa Bani Hashim, ili kwa kufanya hivyo kuweka wazi hitilafu za wagombea wote wawili, yani watu wawili waliokuwa wanapimwa ni nani apewe mamlaka ya kutawala hiyo dola kubwa ambayo wazungu walitaka kuifanya, ama Sharifu Hussein bin Ali ama Malik Abdul Aziz Al Saudi. Philby alimpendekeza Mfalme Abdul Aziz bin Saud na akampiga vita kwa nguvu zake zote Sharifu Hussein. Philby alifanikiwa kutoka Riyadh kwenda Jeddah kinyemela, na hivyo kuendeleza kampeni kuwa Mfalme Abdul Aziz ndiye aliyewafaa zaidi wa koloni kukabidhiwa madaraka ya Hijaz na dola anayoitaka, na sio Sharifu Hussein bin Ali aliyekuwa wakati huo ndio mfalme wa Hijaz. Jasusi huyu ambaye alisomea lugha za Mashariki ya Kati katika chuo kikuu cha Cambridge, mapema alitumwa Lahore, Punjab mnamo mwaka 1908 akipata ufasaha katika lugha za Kiurdu, Kipanjabi, Kibaluchi, Kiajemi na Kiarabu. Alitangaza kuwa sasa amekuwa ni Muislamu mnamo mwaka 1930 na baada ya kuwa mshauri wa Mfalme Abdul Aziz, akitumia mbinu za kijasusi kumshawishi Mfalme Abdul Aziz aunganishe jimbo lake la Najdi Mfalme Abdul Aziz jimbo lake alilokuwa akitawala ni Najdi, na Hijazi ilikuwa ni nchi nyingine ikitawaliwa na wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili upatikane utawala wa ukoo wa Al-Saudi. Na pia akimsaidia kujadiliana na Uingereza na Marekani wakati Saudia ilipogundua mafuta mnamo mwaka 1938. Ni Philby aliyefanikisha mkataba ambayo hatimaye likaundwa shirika kubwa la mafuta linaloitwa Aramco. Baada ya kujitangaza rasmi kuwa Muislamu, John Philby akafuga ndevu, akajiita Alhaj Abdallah, akafanya ibada ya hija katika haramu ya Mwenyezi Mungu ya Maka, akasimama kwenye mimbari ya msikiti mtukufu wa Maka akiwa khatibu wa sala ya Ijumaa, na katika hotuba zake akieleza ubora na utukufu wa ukoo wa Al-Saudi na akiukebehi utukufu wa Bani Hashim, wazalendo wa Maka, kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho kipindi jasusi huyo akiwavunjia heshima yao ndani ya msikiti mtukufu wa Maka, tayari alikuwa amekwisha fanikisha misheni ya Uingereza ya kuondoa utawala wa Sharifu Hussein bin Ali al-Hashimi na kutawalisha ukoo wa Al-Saud chini ya uongozi wa Mfalme Abdul Aziz Al-Saud. John Bridge Philby katika kumbukumbu zake aliandika namna alivyoanzisha utawala wa ukoo wa Al-Saudi. Anaeleza kuwa alipopelekwa Maka alijulikana kama mufti wa taifa la Saudia. John Philby alikuwa ni mufti wa taifa la Saudi Arabia. Alifanywa kuwa gavana wa mji mkuu wa Maka na baadaye imamu wa msikiti mtukufu wa Maka wakati wa Saudi walipouteka mji huo. Hapana mtu anayeweza kuthibitisha juu ya ukweli wa Uislamu wa Haji Abdallah, yani John Philby, ama ni Muislamu wa hakika au alikuwa katika kazi zake za ujasusi. Adhana ilipotolewa na swala kukimiwa, John Philby ambaye aliitwa kwa jina bandia Sheikh Haji Abdallah alisimama mbele ya umma wa Waislamu na kusalisha, huku Mfalme Abdul Aziz akiwa nyuma yake. Wakati wanachuoni na waumini ambao ni wenyeji wa mji wa Maka walipohoji kwa nini wasalishwe na mtu ambaye hafahamiki, hawamjui, na isitoshe pia hawezi kusoma Qur'ani ipasavyo, mfalme aliamuru mashehe waliohoji jambo kama hilo wauliwe. Kisha siku moja Mfalme Abdul Aziz kwa nafsi yake alisimama msikitini na kutoa onyo kali kwa waumini wote wa mji wa Maka katika hotuba aliyoitoa juu ya umuhimu na ubora wa John Philby mbele yake yeye kuliko vile ambavyo Waislamu wasivyokuwa bora kwake mbele ya huyo jasusi. Alisema hawezi kuacha kusikiliza na kufuata maelekezo ya jasusi huyo wa Kiingereza na badala yake awasikilize Waislamu. Sehemu ya hotuba ya mfalme ni kama ifuatavyo, na nukuu neno kwa neno kwa kadiri yeye mwenyewe mfalme alivyotamka. Ya ikhwani almuslimin, tarana wallahi wa billahi wa tallahi laula hadha rajul ismuhu Sheikh Abdallah Philby ma dakhaltum Makkah almukarrama walaula liinkiliz ma araftum shay'a ismuhu Abdul Aziz wa hadha huwa mandubu alinkiliz hal turiduna an aghdibuhu wa urdikum. Enyi ndugu zangu Waislamu, mnatuona hapa wallahi wa billahi wa tallahi, kama si huyu mtu aliyeitwa Sheikh Abdallah Philby msingeingia katika mji mtukufu wa Maka, na kama si kwa msaada wa serikali ya Uingereza msingeweza kufahamu chochote juu ya mtu anayeitwa Abdul Aziz, na huyu ndiye mwakilishi wa serikali ya Uingereza hapa Maka. Je, mnataka nimkasirishe yeye na niwaridhisheni nyie? Mwisho wa kunukuu. Mtu yeyote asiyetaka kufumba macho yake kwa makusudi baada ya kusoma maelezo haya ya Mfalme Abdul Aziz wa Saudia ambaye yameandikwa katika kitabu Tarikh Al-Saudi, akiweka wazi msimamo wake juu ya thamani ya jasusi huyo wa Kiingereza, haitakuwa tena taabu kwake kuelewa kuwa utawala wa Al-Saudi na madhehebu yake ya Uwahabu umesimikwa na Uingereza baada ya kula kiapo cha utii ya kwamba hautojihusisha katika suala la kupigania haki za Wapalestina, utajitenga mbali kabisa na wajibu wa kujenga umoja wa Waislamu, ikiwemo suala la kurejesha ukhalifa ambao Waingereza walikula njama za kuuvunja. Hii ndio misheni ya Waingereza katika kuwafanya kuondoa utawala wa Maka na kuwaondoa wenyeji wa Maka na kuwaweka wageni kutawala, ili kuhakikisha kwamba Waislamu hawawezi kupata umoja kupitia uongozi wa Maka. Waislamu hawawezi kuwa na kiongozi kutokea katika mji wa Maka na watabakia kuwa na hitilafu daima dumu, na hili ndio linalofanywa. Ni kikundi kinachoeneza na kusambaza ihtilafu baina ya Waislamu, ni kikundi cha Wahabi Kinafundishwa kutoka Maka huko huko, na wanaingizwa huko, wanapewa mishahara kuzunguka katika dunia nzima kuleta fitina na chokochoko na ghasia baina ya Waislamu. Hakuna mahala popote ambapo pana mhubiri wa Kiwahabi Waislamu wakawa wamoja. Hapana msikiti wowote ataingia ndani yake muhabi mmoja tu na Waislamu katika msikiti ule wakabaki kuwa wamoja. Hii ni kazi ambayo imetengenezwa na hawa watu wanaokuja kutuhubiria kutoka huko ni watu wanakuja wamekwisha tengenezwa kwa ajili ya kazi hiyo, na ndio maana wanalipwa mishahara waweze kusimamia kwa madhubuti kazi hiyo. Katika njama za taifa kubwa la Uingereza na mkoloni mkongwe duniani dhidi ya Uislamu zinajidhihirisha wazi katika tamko lililotolewa na George Nathaniel Curzon. George Nathaniel Curzon ambaye alikuwa waziri wa nchi katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza katika kipindi cha kuanzia Oktoba 23, 1919 hadi Januari 1924 alinukuliwa kusema yafuatayo, na hapa na nukuu: "We must put an end to anything which bring about any Islamic unity between the sons of Muslims, as we have already succeeded in finishing off the caliphate, so we must ensure that there will never arise again unity for the Muslims, whether it be intellectual or cultural unity." Ni lazima tupambane kumaliza chochote kinachoweza kupelekea kupatikana umoja kati ya Waislamu, kama vile ambavyo tayari tumefanikiwa kumaliza na kuondoa kabisa ukhalifa. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kuwa hakutatokea tena umoja wa Waislamu, iwe ni wa kielimu au hata uwe ni wa kiutamaduni. Haya ni maneno ya waziri wa Uingereza, anaelezea kazi walioifanya wao. Kwa hiyo kazi ya kuondoa ukhalifa pale kwenye Kaaba, pale Makka na Madina, kazi hii haikufanywa na mamlaka ya Saudia, haikufanywa na hawa watawala wanaotawala Saudia hivi sasa, imefanywa na Waingereza kwa kuwatumia watu wanaoonekana. Kazi hii ya kubomoa Uislamu imefanywa na maadui wa Uislamu, lakini kwa mikono ya Waislamu wenyewe. Sasa watu wamekuwa wakizoza tu na kupiga makelele, hawataki kusikia historia. Ukiona watu kazi yao ni kutukana tu, hawataki hoja, hawataki kusikia, hawataki kujifunza, hawataki kusoma, basi hao ni watu wa motoni. Ukiona watu wanapambana kila siku wanapigana, basi ujue kwamba hilo ni kundi la watu wa motoni. Mtu Muislamu hawezi kutumia ulimi wake kumsabihi Mwenyezi Mungu na wakati huo akatamka maneno ya uongo na kutukana watu kama kwamba ndio dini yake ilivyomfundisha. Hiyo dini ya kufundisheni nyie kutukana ni dini ambayo imetokana na Waingereza, na haya ni maelezo yako wazi. Sasa wewe amua kuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammad au kuwa ni mfuasi wa ufalme wa kikoloni wa Uingereza. Vipi Muislamu atajivunia madhehebu ambayo wakuu wake wamekula kiapo cha kuutii ukoloni na utawahuti wa Kiingereza? Vipi tuwe wafuasi wa madhehebu yenye kutekeleza matakwa ya wakoloni madhalimu na kuyafanya matakwa ya maadui hao kuwa ndio dini yetu? Katika kipindi chote ambacho zuio la kurejeshwa utawala wa khalifa na Amiri al-Mu'minin litaendelea, Waislamu duniani hawatakuwa na kiongozi na Uislamu utabaki kuwa mfano wa meza ya mraba yenye miguu mitatu. Hiyo ndio sababu na madhumuni ya mataifa ya Magharibi kupindua utawala wa Bani Hashim wa Sharifu Hussein bin Ali almaarufu Sharifu wa Maka, mfalme wa Hijaz na mfalme wa Waarabu, na kuweka utawala wa ukoo wa Al Saudi ambao umekula kiapo cha kuutii utawahuti wa Kiingereza hadi siku ya Kiyama. Kwa maelezo haya, nadhani kila mmoja wetu atakuwa amekushaelewa kwamba kwa nini Waislamu hatuna umoja, ni sababu ya njama za Uingereza. Kwa nini Waislamu tuna magomvi siku zote wenyewe kwa wenyewe, ni kwa sababu ya virusi vilivyowekwa ndani ya Uislamu na Waingereza. Kwa nini Waislamu hatuna Amirul Mu'minin? Kwa nini Waislamu hatuwezi kukaa meza moja? Ni yani vipi jamii ya Waislamu kubwa kama hii ulimwenguni iweze kupata maendeleo na weza kujitetea wenyewe kwa nafsi zake katika kipindi ambacho maelekezo ya Mtume hayafuatwi? Mtume ameondoka, walikuja maamiri nyuma yake, walikuja masahaba Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ikaendelea katika hali kama hiyo hadi walivyokuja kutokezea mabarakala wakaanza kuleta fujo katika Uislamu na tukaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Lakini haya tunayogombania sasa hivi ni mambo ambayo yametengenezwa na Waingereza. Hebu amkeni mawahabi, acheni matusi, jifunzeni yale msiokuwa mnayajua. Haya tunayozungumza sisi ni historia, yamo katika maandishi na kila kitu kiko wazi. Yote haya niliyoyasema yapo. Wanaotawala pale Maka ni kina nani? Yapo. Wanaotawala Jordan ni kina nani? Wapo. Na yote haya yanahusiana na Uislamu, lazima tuyajue.
Sio Uislamu kazi yake ni kujifundisha kuswali na kupiga mswaki, hapana. Uislamu unatakiwa kujua ulimwengu unakwendaje, Waislamu wanatakiwa wafanye nini, wajikusanye namna gani, na kubwa kuliko yote tupambane kabisa kabisa kuyakataa makundi ya mawahabi, kwa sababu mawahabi jukumu lao katika Uislamu ni kuleta faraka tu katika Uislamu. Haya ndio mazungumzo yetu ya leo. Inshallah katika wiki ijayo, katika siku mbili tatu baadaye, tutaendelea na maudhui nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.